Mahakama ya Kenya kupitia kwa msajili wa korti za mahakimu na kadhi nchini imetoa wito kwa watu waliotoa pesa taslimu kama dhamana pamoja na wale waliowasilisha vyeti vya umiliki wa mashamba na magari kujitokeza na kuchukua mali yao iwapo kesi zao zimekamilika. Kufikia tarehe 31 Oktoba mwaka 2023, mahakama ilipokea pesa taslimu milioni 41.4 ambazo ni za watu walioshiriki katika kesi na hatimaye kukamilika. Mali nyingine nyingi ambayo thamani yake haijulikani na vyeti vya magari na mashamba. Mahakama imekusanya jumla ya shilingi bilioni 5.1 pesa taslimu kwa kesi zinazoendelea na zilizokamilika kwa muda wa mwaka huu mmoja.
The 41 million that is pending, because what happens on the 1st of November, the institution has to remit the unclaimed assets to the Unclaimed Financial Assets Authority. So this 41 means that the matters have already been concluded, but the parties have not come to collect their deposits. With the other, the 5 billion is what has been ongoing. The matters are pending and also the concluded matters. So at every given year, then we do an audit on how much has been pending for the last 1 year. So the person who deposited is the person who is supposed to, or the person whose name is on the receipt is the one who's supposed to come and claim for the money. Then we forward them to the Unclaimed Financial Assets Authority. We do not retain it. That's what I'm saying. After 1 year, the money then, and that is on the first of every 1st of November, the money is claimed. But right now, we are saying Kenyans to go to every court where the court station where you deposited your money. And in case you find the money has been sent to UFA, then you can still claim from them. The process is the same, but at now at the Unclaimed Financial Assets Authority.